بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka 1440، katika darsa kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita babu قول الله تعالى ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. Kumaliza kusoma maelezo ya dalili ya kwanza aliyotaja al-Imam al-Mujaddid rahmatullahi ta'ala alayhi. Kufikia قول المصنف رحمه الله قال وقوله تعالى قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم إلى قوله أحب إليكم من الله ورسوله الآية الكاملة. أهي كوكمilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala asema قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم. Sema kuwaambia hao, na hapa waambiwa wale ambao tayari wameamini na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sema ikiwa baba zenu na wana wenu na ndugu zenu na wake zenu na jamaa zenu, wa ashiratukum ay aqribaukum ma'khudhun min al-ishra, jamaa zenu wa karibu, imetokamana na neno al-ishra, sababu hawa ndio hutangamana nao zaidi. Wa amwalun iqtaraftumuha, na mali mlioyachuma, iktasabtumuha, mali mlioyachuma. Wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara mnazoogopa kuharibika, ifawat waqti nafaqiha wa rawajiha, maogopea usije ukapita ule wakati wa zile biashara kunoga zaidi. Kuna msimu ambao biashara huwa zaidi, yule mfanyibiashara huwa mara nyingi aogopa ule wakati usije ukapita kabla ya biashara yake kwenda. Kwa mfano mwezi wa Ramadhani, biashara ya kuuza tende huwa yanoga zaidi katika miji yetu. Mtu aogopea isije akaleta mzigo wake ukakaa, kwa mfano baada ya Ramadhani ndio akaupata. Bila shaka kwake yeye aona atapata hasara. Wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha, na majumba mnayoyapenda. Hivi vitu vyote alivyovitaja Allah subhanahu wa ta'ala sema qul in kana, Sema ikiwa abaukum, baba zenu, mpaka mwisho alipotaja asema ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi wa masakin tardawnaha ay tu'jibukum al-iqamatu fiha, wapendelea kukaa katika majumba kama hayo. Ahabba ilaykum ay in kanat hadhihi al-ashya ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili, ikiwa vitu hivi vapendeza kwenu nyinyi zaidi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na kupigana jihadi katika njia yake, fatarabbasu ay intadhiru ma yahillu bikum min iqabihi, basi subirini ile adhabu itakayowashukia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fatarabbasu, basi ngojeni, hatta yati Allahu biamri, mpaka Allah alete amri yake. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Allah hawaongoi watu wapotofu. Wa maana alaya ijmalan, amara Allah nabiyahu sallallahu alayhi wasallam أن يتوعد من أحب هذه الأصناف فآثرها أو بعضها على حب الله ورسوله وفعل ما أوجب الله عليه من الأعمال التي يحبها ويرضاها. الله سبحانه وتعالى أموامريش mtume wake sallallahu alaihi wasallam awape makamio makali wale ambao watapenda vitu hivi vilivyotajwa na akavitanguliza au baadhi yake juu ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, wa fi'la ma awjaba Allah alayhi min al-a'mal, na akavitanguliza juu ya kufanya vile vitendo alivyowajibishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam kuvifanya, allati yuhibbuha wa yardaha, vitu ambavyo Allah avipenda na kuviridhia, kalhijrati waljihadi wa nahwi dhalika, kama hijra na jihad fi sabilillah na mfano wake. Yoyote ambaye atavitanguliza hivi, akamtanguliza mke kwa mfano juu ya kile anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, au akatanguliza chochote kile katika hivi ambavyo vimetajwa hapa juu ya kile anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kukiridhia Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu aingia katika makamio haya. Fabada Allahu bil aba wal abna wal ikhwan wa kadha al asdiqa wa nahwu. Allah akaanza na watoto, mababa, kisha watoto na ndugu, marafiki na mfano wake. Faman idda'a mahabbata Allah وهو يقدم محبة هذه الأشياء على محبته فهو كاذب ولينتظر العقوبة. Yoyote ambaye adai kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala kisha akatanguliza vitu hivi vilivyotajwa juu ya kule kumpenda kwake Allah subhanahu wa ta'ala na vile alivyoviamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa kadhibun, atakuwa ni muongo katika madai yake hayo. Waliyantadhir al'uquba, na asubiri adhabu ya Allah azza wa jalla. Wengi hudai kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, bali na wengine hudai kupendwa haswa na Allah azza wa jalla, lakini mazingatio si kwa madai, mazingatio ni kwa hali halisi na ukweli wa lile jambo. Ukiangalia, na mfano huu nimewahi kuutaja kuwa Mayahudi na Manasara wao wadai kuwa ni vipenzi vya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala asema, وقالت اليهود والنصارى Nahnu abna'u Allahi wa ahibba'uhu. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. Mayahudi na Manasara wasema kuwa sisi ni watoto wa Allah tena vipenzi vya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala sema qul falima yu'adhibukum bidhunubikum, mbona basi Allah awaadhibuni nyinyi kwa madhambi yenu ikiwa ni ya kweli hayo? Bal antum basharun mimman khalaq, nyinyi ni binadamu kama wengine wote niliowaumba. Bal antum basharun mimman khalaq, nyinyi ni viumbe kama viumbe wengine, wanadamu kama wanadamu wengine niliowaumba. Kwa hiyo si madai ya kusema kuwa mimi napendwa na Allah subhanahu wa ta'ala au mimi nampenda Allah subhanahu wa ta'ala, ni hali ya ukweli ilivyo. Je, ni kweli katika madai yako unayoyadai kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitendo? Ndio pale Allah subhanahu wa ta'ala akawapa mtihani wale wanaodai kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, akawaambia qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema na uwaambie ikiwa nyinyi kweli mumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, basi nifuateni mimi. Yuhibbukum Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atawapenda. Kwa hivyo alama ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa hapa nini? Kwako swali Aba Julaibib, swali kwako, ajibu. Naam, uko wapi? Kitabu kitoe mpe mtu mwingine. Kuna wengine mwambie swali kwako. Usama, jawabu nini? Nalala nyinyi hapa. Saad, jawabu nini? Mashaallah. Hiyo kofia umefanya kadhi wa Mandera. Kama Abdussalam. Tayeb. Wale wanaolala waamke hapa, nitakupiga na swali hivi na najua ukusikia. Mimi najua ukusikia swali nasema nini. Aba Hafs, usilale. Haya. Alama ya kuonyesha kuwa wewe ni mkweli katika kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ameitaja katika hii aya, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Alama yake ni kumfuata nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maamrisho yake na ukajiepusha yale aliyokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kule kumfuata kikweli kweli, basi wewe ni kweli wampenda Allah azza wa jalla. Kwa kadri ya vile utakavyomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo kadri ya kuonyesha namna gani wampenda Allah subhanahu wa ta'ala, na natija yake yuhibbukum Allah. Na haya ndiyo mazingatio makubwa zaidi, sio kupenda. Je, wapendwa? Ama kupenda, wengi waweza kupenda. Kila mmoja katika wanadamu adai kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Hata makafiri pia wao wadai kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mazingatio ni kuwa, je, wamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa humfuati Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni muongo wewe katika madai yako kuwa wampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Na kudai kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala pia Mwanzo jiangalie vitendo vyako. Je, kweli wamfuata Mtume sallama ili upate natija ambayo ni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum? Ili Allah awapendeni nyinyi ni lazima kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usipomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni uongo madai yako kuwa mimi napendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ni madai makubwa mno, jambo kubwa sana mtu kudai. Kwa hivyo ikiwa ni wa kweli katika kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, ni kutanguliza kile anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kukiridhia juu ya chochote kile katika hivi vilivyotajwa na vinginevyo. Kwa hivyo watahiniwa pale ambapo kutakuja na mambo mawili. Moja ni imma utangulize hivi vilivyotajwa, qul in kana aba'ukum, mpaka mwisho, na upande wa pili kile anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala, vikao vimegongana. Je, utatanguliza lipi? Hapa ndio mtihani unapopatikana. Ikiwa utatanguliza yale anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaridhia juu ya chochote katika hivi, basi wewe umefaulu katika mtihani huu. Kinyume na hivyo utakuwa umeanguka. Munasabatul ayati lilbab anna fiha wujuba taqdimi mahabbati Allah wa mahabbati ma yuhibbuhu Allah min al-ashkhas wal a'mali ala mahabbati ma siwa dhalika. Ndani ya hii aya muna uwajibu wa kutanguliza kile anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kule kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutanguliza kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kukitanguliza anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala katika watu, katika amal, juu ya chochote kile ambacho wakipenda wewe. Allah subhanahu wa ta'ala ampenda mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ni juu yako wewe kumtanguliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya chochote kile katika hivi vilivyotajwa. Allah subhanahu wa ta'ala apenda kwako wewe ufanye ibada ya sala tena kwa jamaa, basi kile anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala uwe utakitanguliza. Na mfano wa haya ni mengi sana. Ma yustafadu min al-aya: awalan, wujubu mahabbati Allah ta'ala wa mahabbati ma yuhibbuhu, Uwajibu wa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kupenda anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wajibu wa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kukipenda anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Thania, wujubu hubbi nabii sallallahu alaihi wasallam, wajibu wa kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni wajibu kwa kila Muislamu kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na asiyempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo atakuwa amekufuru na kutoka katika Uislamu. Yasikitisha leo upate baadhi ya watu hawana silaha ya kusimama dhidi ya ahli sunna isipokuwa ni uongo kuwasingizia ahli sunna, kama uongo unaoenea baina ya masufi kueneza kwa awamu na maskini, sijui kwa nini mpaka leo wao waamini uongo kama huu, kusema kuwa kuelekezea vidole watu wa sunna, hawa mawahabi, hawa waita mawahabi, hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawampendi vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yaani kivipi wewe umwambia Muislamu mwenzako kuwa huyo hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sababu kubwa Ni kwa sababu wamekataa kufanya bid'a ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallam. Wakiwa katika hilo wamfuata Mtume sallam alayhi salatu wassalam, ambaye aliishi katika utume miaka 23, kuanzia ape utume akiwa na miaka 40 mpaka kufariki kwake miaka 63. Hakuwahi hata siku moja kusherehekea mazazi yake. Akaja Abu Bakar akatawala miaka aliyotawala, hakusherehekea. Akaja Umar akakaa miaka aliyokaa, hakusherehekea mazazi ya Mtume sallam. Akaja Uthman akakaa miaka aliyokaa, hakusherehekea. Akaja ibn ammi yake tu katika Ahlul Bait, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, akatawala miaka aliyotawala, hakusherehekea jambo kama hilo. Tuseme kwa mfano tunkwamia hapa, hivi watakuwa hawa wote wamekosea, mimi na wewe ndio tupatie? Na itakuwa hawa wote hawampendi mtume kwa mantiki ya masufi, mimi na wewe ndio tutakuwa tumempenda zaidi kuliko hawa masahaba, mpaka masahaba wote waondoke ulimwenguni, wote, asibaki hata mmoja. Hakuna hata mmoja hili jambo alijua, hata mmoja hakulifanya. Tukasema sisi twawafuata wale, wewe ukasema mimi nafuata Mashia Al-Ubaidiyun walioanzisha hili jambo. Kisha uwe wewe wampenda Mtume sallam, mwenzako huyu anayemfuata Mtume sallam ukamtuhumu hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna uadilifu katika hilo jambo, si uadilifu. Na uongo ni kitu kibaya sana, uongo ni kitu kibaya sana. Na maskini awamu hawafahamu, wakayabeba haya maneno mazima mazima. Akikuona atamani kukutafuna kuwa wewe humpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe humpendi. La ilaha illa Allah, tuhuma kubwa hii, tuhuma kubwa sana kumtuhumu ndugu yako Muislamu kuwa hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu kaeni vizuri, muangalie kingine cha kumsingizia uongo mwenzenu. Hiyo ni silaha ya zamani ambayo haifaulu leo, isipokuwa kwa watu ambao hawajataka kujua ukweli. Kwa hivyo ni wajibu juu ya Muislamu kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ثالثا الوعيد على من كانت هذه الثمانية أو غيرها أحب إليه من دينه. Makamio makali kwa wale ambao vitu hivi nane vilivyotajwa au vinginevyo vitakuwa kwake yeye vyapendeza zaidi kuliko dini yake, akavitanguliza hivi kuliko dini yake. Kwa dini mwanzo itangulize, kisha vingine vyafuata. Ikitokea kuwa jambo lolote la gongana na dini yako inavyokuamrisha, uwe utafuata dini yako na kuachana na kile kinachogongana na dini yako. قال عن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. أخرجاه أي البخاري ومسلم. حديث أنس بن مالك رضي الله عنه وأرضاه، Mtume صلى الله عليه وسلم asema: لا يؤمن أحدكم أي الإيمان الكامل، hatuamini mmoja wenu imani iliyokamilika, Hatta akuna ahabba ilayhi binasbi ahabba khabar akunu. Akunu imetasarraf kutoka nini? Kutokamana na naam, moja jibu kana. Kwa hivyo itaingia katika hukumu ya kana wa akhawatuha. Kana wa akhawatu yafanya kazi gani? Ushike tama kama una wake wanne, umbeba dunia. Naam, naam, sisikii. Una hakika? Tarfa'u al-isma wa tansibu al-khabar. Kwa hivyo ahabba ni khabar akunu, ndio maana ikawa mansub. Hatta akuna ahabba ilayhi binasbi ahabba khabar akunu. Hawi mu'min aliyekamilika imani yake mmoja wenu mpaka niwe mimi, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napendeza zaidi kwake yeye, anipenda zaidi min waladihi, kuliko mtoto wake, wa walidihi, na mzazi wake, wannasi ajma'in, na watu wote. Wa hadha min atfi al-am ala al-khas. Mwanzo wakatajwa hawa khas, kisha katajwa wannas ajma'in, na watu wote. والمعنى الإجمالي للحديث يخبر صلى الله عليه وسلم أن أحدا لن يؤمن الإيمان الكامل الذي تبرأ به ذمته ويستحق به دخول الجنة حتى يقدم محبة الرسول صلى الله عليه وسلم على محبة أقرب الناس إليه وعلى محبة كل مخلوق. Mtume sallallahu alaihi wasallam atupa habari katika hii hadithi kuwa yoyote yule hawezi kuwa ameamini imani iliyokamilika ambayo dhima yake huwa imesalimika na astahiki kuingia peponi mpaka atangulize kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kumpenda hata aliye karibu na yeye katika watu, bali juu ya kumpenda yoyote katika viumbe wengine. Lianna bisababihi sallallahu alaihi wasallam husul alhayati alabadiyya, na hii kwa hakika ni kwa sababu ya huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo hupatikana uhai wa milele, walinqadhi min ad-dalali ila al-huda, na mtu kuokoleka kutokamana na upotofu akaokoleka akaingia katika uongofu. Wa mahabbatuhu sallallahu alaihi wasallam taqtadi ta'atahu, na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake kumebeba kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata, wattibaa ma amara bihi, na kufuata aliyoamrisha, wa taqdima qawlihi ala qawli kulli makhluqin, na kutanguliza kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kauli ya kila kiumbe. Huko ndiko kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa yeye ndiye awe juu zaidi kuliko kiumbe yoyote mwingine. Na ikiwa wampenda kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa umfuate, si madai ya kutamka peke yake, bali na vitendo. Munasabatu alhadithi lilbab أن فيه دليلا على وجوب تقديم محبة الرسول صلى الله عليه وسلم على محبة كل مخلوق، وأن تحقيق الإيمان مشروط بذلك.
Katika hadithi hii muna dalili ya uwajibu wa kutanguliza kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kupenda chochote katika viumbe, na kwa kufanya hivyo ndio utakuwa umeihakiki imani yako. Ili imani iwe imani ya kikweli kweli, kuna sharti, na katika masharti kutanguliza kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kupenda yoyote katika viumbe. Na hili pia la kuonyesha kuwa madai wanaoyadai maadui wa hii da'wa si ya kweli. Al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab ametuhumiwa na tuhuma nyingi sana, na lau kama utasoma tarikh ya huyu imam na namna alivyopata upinzani wakati alipokuwa akilingania katika hii da'wa, wallahi hushangai na yale mambo makubwa wanaoyazungumza watu leo dhidi ya da'wa ya ahli sunna, mpaka kufikia kumtusi. Mimi nashangaa eti hivi maadui wa hii da'wa wakituzungumza ahli sunna wasema wale wapenda kutukana watu. Mimi nitataja tusi moja limetukanwa, Allah anisamehe, na Muhammad ibn Fairuz, mmoja katika masufi wa ahlul bid'ah walioishi katika asri ya Imam al-Mujaddid. Naona haya kulitaja, lakini wacha nilitaje, na hili limeandikwa kwenye vitabu Kisha mtu asinifuate hapa, kwa mfano sema nyinyi mwatukana watu, kama kuna tusi kama hili lishawahi kutoka basi tuambie. Asema walaalla sheikh, huenda sheikh, hamkusudii Muhammad Abdul Wahhab, asema Abdul Wahhab baba yake, taakhara عن جماع أمه فسبقه الشيطان فجامعها فولد هذا المارد. Huenda babake Muhammad Abdul Wahhab alichelewa kumuingilia mamake, shetani akamtangulia akamuingilia, ndio akazaliwa huyu mtu. Wallahi katika vitabu wazungumza hivi, yani ila hadha alhad min as-sab wash-shatm, mpaka kufikia kutusi kwa matusi machafu kama haya. Na huyu huyu kuna barua al-Imam al-Mujaddid amemwandikia sema, wallahi inni ad'u Allah an yahdiyaka fi sujudi, mimi namuomba Allah akuongoze wakati naswali na sujudu. Huyu anayemtusi hivi. Kisha Muhammad Abdul Wahhab ampendi mtume, antukana watu, anaua watu, anchinja watu, kadhabu. Uongo silaha mbaya sana, uongo kitu kibaya sana wallahi. Uongo wafanya mbingu zataka kuchanika chanika na ardhi na majibali kupasuka pasuka. Mfano wa uongo wa kudai kuwa Allah ana mtoto. Allah asema takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. Si kitu kidogo uongo. Watu wa jahiliya walikuwa waogopa kusema uongo. Abu Sufyan radhiyallahu anhu kabla ya kusilimu mbele ya Heraql asema, lau kama siogopei nitaonekana ni muongo, ningezungumza uongo siku hiyo, na bado hajasilimu. Kwa hivyo sio kweli madai mengi yanayodaiwa dhidi ya ahli sunna, sio kweli. Hakikisha ndugu yangu Muislamu, usiambiwe hawa watu hawampendi Mtume. Njoo kwenye vikao vya ahli sunna, kaa usikie ataswaliwa mara ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali durusi zao ni kusoma maneno ya Mtume sallam, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwanzo mpaka mwisho. Wakati maadui wa hii da'wa wenda na uongo tu, uongo tu. Na hili si kwa masufi tu, kila aina ya maadui wa da'wa. Leo wasikia madai mapya, waharamisha watu kusoma skuli, wakati watoto wao hao walinganizi wenyewe wasoma skuli. Watoto wangapi wa Ahlus-Sunna wasoma skuli?
Nani aliyedai hapa kwa kusoma skuli haramu? Lakini utamuona mtu asimama bila haya yani. Hawa mpaka na mtu mwingine atakufuata, nasikia nyinyi mwasema skuli haramu, kumbe kuna wanafunzi walimu wa skuli hapo hapo waje kwenye durusu walimu wa skuli. Khafu Allah, utruku alkadhib. Huu uongo kitu kibaya sana. Na hii ni kwa sababu alhamdulillah hakuna jambo lolote ambalo limethubutu kweli katika hii da'wa ikawa ni jambo ovu ama baya wanaoweza kulitia dosari, hakuna. Na hii ni challenge ambao walipewa kuanzia zamani, watoe kosa moja la kikweli basi, moja tu la kikweli katika hii da'wa, kuwa hili hapa ni kosa hili, kwa sababu Allah asema hivi na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hivi katika hii da'wa. Si kwa watu, watu wakosea, mimi na wewe tuweza kupata, tuweza kukosea, lakini hii da'wa haina makosa ndani yake. Kwa hivyo nyinyi ndio mko kwenye haki 100%, si 100%, 101%. Ongeza na moja kama yaongezeka juu. Nahnu ala alhaq, wala hakuna shaka, wala mtu usione haya kusema kuwa da'wa yetu ahli sunna salafia ala alhaq. Wallahi ala alhaq 101, khalik min 100. Kwa nini? Kwa sababu ni wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala, qala Allah qala rasulu ala fahmi salaf. Usiseme kuwa lakini si yule pia sema qala Allah qala ala fahmi man, kwa ufahamu wa nani? Azungumza kwa ufahamu wa nani? Sisi tuzungumza kwa ufahamu wa masahaba na wale wema waliotangulia. Kwa hivyo ni uongo madai kama haya, na tushasikia madai mengi na makubwa zaidi. Wallahu almusta'an. Ma yustafadu min alhadith: أولا وجوب محبة الرسول صلى الله عليه وسلم وتقديمها على محبة كل مخلوق. Uwajibu wa kumpenda Mtume صلى الله عليه وسلم na kutanguliza kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kiumbe chochote kile kingine. Thania, anna al-a'mala min al-iman, amal pia ni katika iman, lianna al-mahabbata amalu qalbi, so mahabba ni kitendo cha moyo. وقد نفي الإيمان وعمن لم يكن الرسول صلى الله عليه وسلم أحب إليه مما ذكر. Na hapa imekanushwa iman iliyokamilika na kutimia kwa yule ambaye hata kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kumpenda zaidi, kutanguliza kumpenda Mtume sallam juu ya wale waliotajwa. Thalitha, anna nafya al-iman la yadullu ala al-khuruj min al-islam. Kukanusha iman si alama wala si dalili ya kuwa mtu ametoka katika Uislamu. Mtume sallam aliposema kwa mfano, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, qila man ya Rasulullah, qala alladhi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Jirani muovu, Mtume sallam asema wallahi la yu'min, haimaanishi kuwa amekuwa nani kafiri, la, lakini ana upungufu wa imani mkubwa sana. Kama hapa aliposema la yu'minu ahadukum, bimaana hajakuwa na imani iliyokamilika. Rabi'an, anna al-iman as-sadiq la budda an yadhhara atharuhu ala sahibihi. Imani ya kikweli kweli ni lazima itadhihiri athari yake kwa yule mwenye imani. Kwa mtu asije akatuambia leo attaqwa hahuna, na ili wafanya sana awamu, wakiambiwa kosa na walifanya kwambia attaqwa hahuna, taqwa bana iko huku bwana, imani iko huku ndani ya moyo bwana, sikuzungumza na kufunini huku. Unasikia ukisema maneno kama haya. Ikiwa kweli ilikuwa imani iko katika moyo na uchamungu uko katika moyo, utaonyesha athari yake, utaiona athari yake, usingefanya uovu unaofanya. Lakini mtu yuwafanya jambo ovu mbele za watu, kisha akikatazwa sema taqwa hahuna, si kweli. Lau kama ingelikuwa ni kweli, ingeonekana katika vitendo vyake.
Na ila nikumbusha maneno ya wale watu wavivu wale, mtu likishanona jitu likishakuwa nene jitu, kama anafanya mazoezi sema tizi moyoni bwana, fanya tizi moyoni bwana, ndio atakonda. Ni muongo, ndio atabaki vile vile paka pato na maradhi na balaa na nini. Sasa kama vile huyu ni muongo na yule pia ni muongo. Ikiwa una uchamungu katika moyo wako, ule uchamungu lazima athari yake itadhihiri. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.